Yabolera mumwoyo kwanje, Yesu mbeye litalia, ubeye umwana wa Nyasaye, Yesu mbeye litalia, mbe mundu muya toto, mbe mundu muya toto, mbe mundu muya toto, Yesu mbeye litalia. Nayanza kwimba zinyimbo, Yesu mbeye litalia. Igira mwoyo gwange kwaka, Yesu mbeye ingana ye, lilikho linene, lyandibulwa n'Omuhonyi. Yekiza inze khusala, khandi khusangala khase, lilikho linene, lyandibulwa n'Omuhonyi. Lilikho lyobuyanzi, lyandasamibwa osiza. Lilikho linene, lyandibulwa n'Omuhonyi. Yekiza.
Mnawajua hawa? Ndio. Mnawatambua? Ndio. Ni watu wenu? Ndio. Wapigieni makofi. Basi mchungaji wao anikabidhi hawa watu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mirembe libukana. Mirembe. Inze mwirwatsi wisha Bukunga, wazazi hawa walinipatia wanafunzi hawa 12. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakiwemo wanaume watatu na wanawake tisa. Nashukuru Mungu sana kwa mafundisho, tumekuwa sawa. Na mimi hawa wazazi nasema asante, si ndio? Amen. Nitakhola ikasi mwirwatsi, mimi nimemaliza, iliyosalia naiwacha mikononi mwa nani? Mwa General Superintendent. Na mimi GS nakukabidhi wanafunzi 12 wakiwa sawa, wamefundishwa masomo na dini ya Mkweka. Asanteni sana, Mungu atubariki sote.
Asante. Sasa tunaanza ibada, tuwe kimya. Tunyamaze, tumalizie hawa, tuwapee heshima, eh? Hao ndio wakubwa, these are the chief guests. Ndugu wapendwa, kwa kuwa watu wote huchukuliwa mimba na kuzaliwa hali wana dhambi, nacho kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na walio katika mwili hawawezi kumpendeza Mungu, ila hukaa katika dhambi, wakitenda dhambi nyingi za mazoea. Na Mwokozi wetu Yesu Kristo amesema, leo hakuna awezaye kuingia katika ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Basi mumwombe Mungu Baba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba kwa wema wake mwingi awakirimie watu hawa lile wasiloweza kulipata kwa asili ya ubinadamu, ndilo kubatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kukaribishwa katika kanisa takatifu la Kristo na kufanywa viungo hai vya kanisa. Mniangalie sasa mimi. Nani amewahi kuniona kwa nyinyi siku moja? Kwa mimi napita hii njia sana, nilikuwa nimelewa sana. Mlevi mimi. Nani amewahi kuniona nikiyumbayumba kwa hii barabara? Kwa hiyo gari yangu. Nani? Umeniona tu Seremi? Kwa baa ya Utubora. Wewe umeniona wapi? Seremi. Mimi sikai Seremi. Nikifanya nini? Oh, wakati nilikuja kanisa hapo, ile mpya ya 3 kilometers from the road. Thank you very much. Na wewe? Umeniona tu hapa. Na wewe?
Hujaniona? Umekuwa kwa hii kanisa? Huyu ni mgeni? Iwe handi? Handi uli mgeni? Wewe ni hapa. Sasa hao ndio mashahidi wangu. Waliniona Seremi. So natoa ushahidi nilikuwa Seremi. Za kila namna. Usizifuate wala kuongozwa nazo. Wamwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo mwanao pekee. Wamwamini Roho Mtakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na baada ya kufa uzima wa milele. Wataka kuthibitishwa katika kanisa la Marafiki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, benya Roho Mtakatifu ta. Yabo benya mazi buru. Wakabaka Roho kama yabo benya mazi. Hamtaki kubatizwa kwa nguvu za Roho? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hamtaki kubatizwa? Nitarudia, hapo ndio kuna nguvu. Unasikia? Nimewaambia kila swali ni ndio. Eh? Wataka kuthibitishwa katika kanisa la Marafiki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Utayashika kwa utiifu mapenzi matakatifu ya Mungu na amri zake na kuzifuata siku zote za maisha yako. Utakaribisha wageni nyumbani mwako. Utajitoa kwa kazi ya kanisa kwa hali na mali. Utapeana fungu la kumi na matoleo mengine yote kwa kuimarisha mwili wa Kristo. Katika hali ya kujitoa kwa kazi ya kanisa, nimeona nataka nimshukuru mchungaji wa kanisa hili. Tumefanya hapa uthibitisho mara nyingi, kanisa liko hivi, naona kanisa ni smart. Naona mmeongeza pale na watu wanakuwa wengi, hata wengine wanakaa nje. Hiyo ndio kazi ya kanisa, ndugu yangu. Thank you very much. Yeah, kazi nzuri.
Kidogo kabisa.
Kazi ni nzuri. Tumetembelea makanisa mengi.
Mungu atusaidie.
Tena.
Ndio tutafanya hivyo, Mungu atusaidie.
Tena.
Ndio tutafanya hivyo, Mungu atusaidie.
Piga magoti. Bandu bitsia harusi mubalera mikodoro basikamakho ni tsipilo. Na hawa hii harusi yao hakukuwekea pillow. Na benya basikama zidakika tsichaka 10. Umala khusikama zidakika 15 mama bachote. Bala mabikhala hasi. Ukristo. Watu wanachoka barabarani. Umaonyola bana bakhanza khola. Siku ya leo si kwa sababu tunaleta dhambi mpya katika kanisa la Marafiki. Kupiga magoti mbele ya madhabahu ni kutoa hali ya heshima kwa kanisa. Thawabu ya milele kwa rehema yako Bwana Mungu mtukufu na kutawala vyote milele na milele. Tuseme amen.
Amen.
Nimewahurumia, simameni. Ndio ya. Angalieni hao tena. Basi hawa ni watoto wenu, mlisema ni watoto wenu, wengine ni ndugu zenu, wengine ni wajomba wenu, mashangazi, wengine ni wakwe katika boma zenu. Mmekuja kutoa ushahidi kwa hawa kwa sababu siku ya leo ni siku yao. Mliona wengine walisema waliniona Seremi. Kumwamini Mungu na kumtumikia, basi hamna budi kukumbuka ya kwamba ni wajibu wenu kuwakumbusha jinsi walivyokiri na kuweka nadhiri na ahadi kwa sasa mbele ya watu hawa na hasa mbele yenu mliochaguliwa kuwa mashahidi wao. Tena washauri wajitahidi kujifunza vema neno takatifu la Mungu, wapate kukua katika neema na maarifa ya Bwana wetu Yesu Kristo, na kuwa na mwenendo wa utauwa na wa haki na wa kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Mwangalie huku, simameni.
Ningependa wainjilisti mkuje huku mbele.
Evangelist.
Songesha meza kidogo, songesha meza nyuma ndio msimame mbele. Ukipata kadi yako, unarudi pale ambapo ulikuwa umesimama.
Mbele nina. Naanza na Evelyn BK.
Evelyn.
Lynn.
Yarula mbali mufriend sasa. Sasa wewe ni mfriend, eh? Asante sana.
Daniel Isisi.
Asante.
Relin Kangahi. Larson Lugarero. Janet Mwaniga. Wanaitikia kweli? Ranek Bembe. Melon Adubuha. Hata hakuna shangwe na vigelegele. Mtu anazaliwa ndani ya Yesu tumenyamaza. Hadasa. Hadasa. Pemba Hadasa. Sandra Anyula. Melvin Khasandi. Melvin Khasandi. Lynn Ngaiza. Brightwell Singh. Queen Ngoizi.
Queen Ngoizi Manje, nani anachukulia hii kadi? Ambie yeye ni mgonjwa na yake ilipotea, tunaifanya upya. Nani?
Madam Mercy, please.
Haya, salamia hao au ukienda na usimame na hao sasa. Yetu. Sisi tuliobatizwa tuache dhambi na kufufukia haki, tukisafisha tamaa zetu zote zilizo mbaya, kuendelea kila siku katika maisha ya wema na utukufu. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa la Friends General Board kama General Superintendent, nawatangaza hawa siku ya leo kuwa washirika kamilifu katika kanisa la Marafiki kuanzia leo.